Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, matumaini yangu sehemu na eneo lolote ulipo unaendelea vema, lakini pia kama hali yako si rafiki kama kwangu vile vile, basi na kuombea kila lenye heri. Mwenyezi Mungu akupe afya, urejee katika ujenzi wa taifa lako, lakini pia uendelee kuitumikia zaidi nchi yako eneo lolote lile ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi ambayo inahakikisha inakujulisha habari kutoka maeneo tofauti tofauti, pande zozote zile za nchi hii, lakini pia pande zozote zile za dunia. Tunafahamu hakuna kitu ambacho tunatakiwa kukiogopa, na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba tumuogope sana Mwenyezi Mungu, lakini pia tuiogope teknolojia, kwa sababu teknolojia ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya mtu ukafanikiwa sana, lakini pia kikakuangusha sana vile vile, kikakuheshimisha sana na kikakuaibisha ukaonekana takataka vile vile. Sakata la Paula na Rayvanny likagusa watu wengine ambao hawahusiki, lakini pia Calisah na yeye mwenyewe bado akawa amezidi kumkalia kooni mke wa Rayvanny kwa maana ya Fahyma Fayvanny. Sasa watu ambao wamekuja kuinua zaidi uchochezi huu ni hawa jamaa wazee wa ICU, hapa nikimaanisha Juma Lokole, Maimartha, lakini pia na mtu mwingine anayeitwa Kwisa Mtimkavu. Sasa hawa walifanya kipindi na Calisah baada ya kipindi hicho vuguvugu zito la Fahyma kutukanana na Paula ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Rayvanny, saizi anaenjoy maisha yake na Marioo, lakini pia ye mwenyewe Rayvanny kujibizana na Paula na stuff kama hizo, wao wakaenda kufanya kipindi na Calisah kukumbushia baadhi ya mambo ambayo yalishawahi kutokea nyuma. Sasa katika kile Calisah alizungumza katika kile kipindi kwamba yeye si mdhalilishaji wa wanawake, ila huyo Fahyma mwenyewe aliwahi kumtumia message kumwambia afute picha zake za uchi, picha zake za utupu ambazo aliwahi kumtumia na mambo kama hayo. So ilitumika kama ni stress, kwa I mean, ni tuseme ni kitu cha kuogofya kwa Fahyma ili awe down siku zote. Sasa akampigia Maimartha kumwambia huyo mtu mara nyingi ni mtu wa ovyo, ni mtu ambaye ananiongelea lakini hana uthibitisho wowote. Napenda na natamani tu hiyo video kama mna uwezo muifute, kwa maana ya kwamba kipindi hicho kisiruke, japo wao ni ngumu sana kwa sababu umbea tunafahamu ndo kazi yao. Sasa Calisah akaona asikae kimya na yeye akalipuka tena. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza alishare picha kabisa ambazo na chat na Rayvanny, afu akaficha pale na maski, afu akasemaje? Naona natukanwa sana kuhusiana na story ya Fahyma, na chuna kwa sababu ya kaka yangu Vanny Boy, na muheshimu sana na tumetoka mbali, ila kama kweli anataka kunisikia naongea kila kitu wazi, basi nitafanya hivyo. Narudia, naona natukanwa sana kuhusiana na story ya Fahyma na chuna kwa sababu ya kaka yangu Rayvanny Vanny Boy, na muheshimu sana na tumetoka mbali, ila kama kweli anataka kunisikia naongea kila kitu wazi, basi nitafanya hivyo. Usijisahaulishe kwamba ulinipigia simu tarehe fulani saa fulani na ukaomba nifute baadhi ya uchafu uliohisi ninao. Kitu kizuri ni kwamba sauti pia ilikuwa recorded. Nikakujibu sina kwa sababu I don't keep those stuffs, kwamba sina kwa sababu huwa situnzi vitu hivyo kabisa, ila hukuniamini. Bado unahisi ninazo wakati hujawahi kuziona kokote. Ukatuma na teksi pia ambayo nilikuonya ufute, maana tayari nilisha kujibu sina. Kama kweli mimi ningekuwa ni mtu mbaya nisingechuna. Mimi ni mtoto wa kiume, ni sawa. Mimi ni mtoto wa kiume, si sawa kuendelea na haya majibizano na mtoto wa kike. Na kushauri tu kaa kimya, vinginevyo nitaongea kama unavyotaka, tena kwa proof, yani kwa uthibitisho kabisa. Na unajua huwezi ukapenda hicho kitu. Anasema kabisa, najua you won't Like that. Huyo ni Calisah bwana. Watoto wa kike wanamuita kijana wa hovyo. Wengine wanasema kiboko cha maslay mjini na stuff kama hizo, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anaubua watu watoto wa kike, lakini pia na wenyewe wanamtukana sana. So ni kama bado ishu ya Fahyma kama haijatengemaa na bado haijaseto, kitu ambacho sijajua kuna interest gani kwa Calisah mwenyewe, lakini pia sijajua kuna interest gani kwa baadhi ya watu ambao wanatamani kuona hizi picha za Fahyma zikienda viral, zikitapakaa katika mitandao ya kijamii. Na uzuri, napenda tu kitu kimoja kwa TCRA saizi nchini Tanzania ni kwamba yule aliyesambaza na wewe unayefanya ziendelee kuenea zaidi picha za ovyo, wote mna kesi ya kujibu, yani mna makosa kabisa kisheria. So kwa upande wa Calisah amesema yeye hawezi kuendelea kujibizana na mwanamke, inatakiwa anyamaze, na asiponyamaza basi ataonyesha kila kitu kama vile ambavyo yeye mwenyewe mwanamke kwa maana ya mke wa Rayvanny anataka. Lakini nimependa kauli yake moja, anasema hajafanya kwa sababu anaheshimiana na Rayvanny. Mimi binafsi nadhani hapa ilikuwa inatosha kabisa, alimaliza kila kitu. Kama anaheshimiana na Rayvanny na ndio maana hajafanya chochote kile wala hajamwaibisha Fahyma, sidhani kama kulikuwa na haja pia hata ya kuandika haya yote. Angenyamaza kwa sababu anaheshimiana na Rayvanny na angeendelea kuchuna kama alivyochuna, kama alivyosema mimi nauchuna kwa sababu ya Rayvanny ambaye ni mwana, tunaheshimiana muda mrefu, basi angeendelea kuchuna tu, hata hili lingepita, kwa sababu mwisho wa siku mtu hauwezi ukaonekana mbaya eti kwa kunyamaza. Mara nyingi wanasemaga kimya cha mtu pia ndo kinachokuja kumtengenezea heshima yake zaidi wakati mwingine. So bado alikuwa na nafasi ya kunyamaza na kuendelea kukaa kimya. Lakini shida inapokuja kwa watu maarufu ni kwamba jambo lolote linapojitokeza, media zitakufuata, watu tofauti tofauti watakufuata, na utataka tusikie kauli yako pia mwenyewe, uthibitishe labda uliyoyasema kama yana ukweli ndani yake. Mwisho wa siku mambo kama haya ndo yanayokuja kuzalishwa, lakini kiuhalisia alikuwa na nafasi ya kunyamaza na kutochangia chochote, na mambo mengine yangeendelea vile vile. Wanasema aibu inakuwa pale ambapo unajibizana na mwanamke, na siku zote mwanamke ameumbiwa kuongea, ameumbiwa kuchamba, hatuwezi tukafika ama hatuwezi tukashindana naye. Upande wake Rayvanny hana neno, anaendelea kuenjoy maisha yake na mpenzi wake kwa sasa, na ameperform vizuri kabisa kwenye tamasha jana hapo, na ameendelea kufanya poa kabisa. Kuhusu Paula yeye mwenyewe, naye anaendelea kuenjoy maisha na malio wake, anashangilia kununua gari mpya Vanguard, akisema akinunua cash kwa milioni 45 na ni pesa ya kwake mwenyewe, so anajivunia kupata gari hiyo. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza kaacha comment hapo pia. Una kipi cha kumwambia Rayvanny? Una kipi cha kumjulisha Calisah? Una kipi cha kumwambia Fahyma? Nadhani ni kweli hata yeye mwenyewe anatakiwa kunyamaza kama hakuna uthibitisho, basi yeye atulie, haina haja ya kuzungumza chochote kile. Maoni yako ni muhimu zaidi, na kama umependa hii content, share na ndugu jamaa na rafiki vile vile. Hatua TV with you everywhere.